Rafiki mkia wa fisi.
Rafiki mkia,
Rafiki mnafiki mkia wa fisi.
Rafiki mnafiki mkia wa fisi. Yani wewe
Sami, usema tu hivyo.
Yani wewe Sami ninapokujua, yani uwe na mwanaume wako, alafu kuna rafiki yako yule aje kuwa yani si the best yako, aje kuwa shemeji yako kwa mtu wako sasa hivi.
Ai.
Lulu Diva. Divana.
Sexy diva.
Kwanza zingatia wimbo wake.
Ndio.
Ex na andazi nachagua, ex na bia nachagua, Safi.
Andazi, bia.
Nikamuelewa moja kwa moja. Kwa hiyo mimi sina kipingamizi kwenye hili.
Kwa nini? Kwa nini unasema hivyo?
Yeye anaamini unapokuwa ex wako umeachana naye, yani mpenzi wako ukiachana naye, hana thamani tena kwenye maisha yako.
hiyo ndio imekwisha
Kwa hiyo
Kwa hiyo ile find the value of x. Tafuta thamani x. Unaona, tunakomaaga sana kwenye mitihani kuitafuta lakini hatuipati.
Thamani
Tunaipata kwa shida sana.
Unaweka X jumlisha Y.
Tunaipata kwa shida sana. Thamani ya x. Kwa hiyo kuna wakati pia x hana thamani bwana.
Naam.
Ikiisha imeisha. Unajua maana ya x kwa kirefu chake? Expired.
Expired. Ame expire.
Sasa wewe toka lini ukatumia bidhaa ambayo ime expire? Ndio kutafuta maradhi huko. Zinaua unajua.
Yeah.
Kwa hiyo x ikiwa x imeenda.
Yeah. Sasa
ndio maana kuna ule wimbo unasema if you move on with your ex just go to the next. Yeah. If you want to make the ex to be valuable, just make it to be extra money.
Hey, sawa leo kana mgana Kiingereza. Balaa zito. Jamani karibu sana hapa ni Gossip Table, mimi naitwa Dab 13.
It's a girl Sami baby, ex wa mtu hana thamani.
Naam, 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 karibu sana. Bwana, issue nzima inamhusu Lulu Diva
Divana malizia BFF wa Masepetu.
ambaye yuko BFF wa Masepetu
Au sasa hivi wazailisa.
Sema huyu naye anahangaika. Lulu Diva naye anahangaika.
Amna, unaweza kuwa na BFF afu ukawa tu na F. Yaani unaweza kuwa na best friend forever afu ukawa na friend tu.
Kwa wengine ni friend.
Friend. So unajua kuna ile best afu na kuna yani kuna shosti alafu na kuna yule shoga yako.
Okay.
Mashosti ndio wale tu bwana ili mradi, lakini kuna ile shoga yako wa ubani, langu lako lako langu. Kufa kuzikana.
Kweli kabisa. Sasa Lulu Diva Aja bananga bwana.
Kaya bananga.
Kaya bananga vipi wakati mtu kuna penzi lake jipya na enjoy?
Nasikia habari ya mjini Lulu Diva kaiba bwana wa mtu eti.
Hajaiba. Lulu Diva yuko na Kevo. Hajaiba. Aibe nini sasa? Hajaiba jamani.
Lakini si ni shemeji.
Shemeji kwa nani? Shemeji huu, shemeji which?
Shemeji where?
Hakuna shemeji ya mtu pale. Kevo tunajua ni mshikaji fulani ana mwili kama wangu. Of course yuko buffed fulani hivi kajazia. Kwa hiyo binti yoyote akiona muonekano wa mshikaji kama yule lazima amuelewe. Si umeelewa? Kwa hiyo na mshikaji kama yule kidogo ambaye ana fedha na nini, unajua sisi sasa hivi tunapenda sana watu wanaondoka nje.
Yeah.
Tunapenda sana yani wanaume sio wanaume sio wanawake wote. Akija mtu hapa ajui Kiswahili wewe tayari unamwona yuko romantic.
Ndio.
Yes, I've come from Nigeria. Nasema yes, he's the one. Huyu huyu mimi nampoint huyu huyu sitaki huyu huyu. Kwa hiyo watu sasa hivi wanacheza humo. Sasa Hamisa Mobetto ambaye ni mke halali kabisa, tamu yake na sikii. Hivi nikisema tamu yake unanielewa?
Nakuelewa tamu yake.
Tamu yake, Yani usingizi wake.
usingizi wake.
Mpaka sasa hivi jamaa wanaambiwa anaweza akarudi Yanga anytime. Ila bongo wana saikolojia wanakutafutia mtu mapema sana.
Wewe ndio umetupiga hapa. Yaani tumetoka kwa Rudiva na Hamisa tuingia kwa Aziz Ki kurudi Yanga. Umepiga kitu hapo nimeelewa. Yaani umepiga tu in one.
Yaani kuna watu
Waarabu hawajaelewa ile rangi au?
So rangi, unafikiri basi ni Waarabu. Shida sio Waarabu. Shida usikute pia Aziz Ki. Unajua wachezaji mpira sio kama watu wanaofanya kazi kawaida. Wale hata kuwa kwenye kuna yale mapenzi kuna muda hayafanyiki ili kulinda ile fitness ya mwili. Sometimes unakuta mtu yupo kambini wiki kujiandaa na michezo au na nini, kuna tour zile. Sasa akipata nafasi ya kukutana na mtu wake, kuna vitu fulani vinatokea hasa kwenye upande mzima wa footwork, ile miguu inakuwa kidogo haina Ndio hivyo.
Haina adabu.
Sasa Bongo tuna kitu kimoja.
Umbea wako ni masters, eh?
Bongo ukiwa mchezaji mzuri unatafutiwa mwanasaikolojia.
Ili wakufanya nini?
So mwanasaikolojia kama anatafuta mtu ambaye tunakutafuta bwana, sikiliza. Umeona yule? We mrembo unavutia. Aziz Ki na Hamisa wakati wanaanza hakuna aliyetegemea kama atakuja kuwa yani mume na mke. Hakuna aliyetarajia. Yaani walikuwa wanafusiwa ile. Yaani kama Hamisa, yani ndo Hamisa ambaye bwana nenda. Nenda bwana. Nenda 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 bwana, inawezekana nenda. Kuna kipindi Aziz Ki akawa mpaka anaogopa hata kumshika Hamisa. Lakini sio ndo kadri siku zinavyozidi kwenda, mara akamshika kiuno, mara hapo kwenye boti, mara ametangaza ndoa, mara akamuoa, mara wale wako zao Morocco. Umeona? Ila sasa hivi sasa Yanga washaona okay. Mwanasaikolojia on duty, tunakuhitaji FBI. Fanya kazi arudi bwana, tunamhitaji, hatuna mtu wa kucheza hii nafasi ambayo alikuwa nayo. Si unaona sasa hivi? Unasikia kuna taarifa huenda akarudi. Kwa sababu mke muda wote yuko Bongo. Na yeye sasa na mistamu yake. Unafikiri kuna nini tena kwa mistamu yako? Ndio hivyo sasa. Kwa hiyo hata unavyoona kwa Lulu Diva, huyu jamaa kaja ana Pakunya mani inaitwa.
Tayari kuna faranga zipo.
Sasa kule alishindana naye. Mobeto alikuwa naye huyu jamaa, mambo yakashindwa kuweka.
Sasa kwa nini waliachana?
Jamaa alikuwa anaonekana hana potential, yani Bongo kuna watu wako nyuma ya mtu, yani wakiona kuna sehemu kuna faida basi wewe unapush hii familia, wajomba, mabinamu wote bwana nenda hapo. Lakini sehemu ambayo hamna potential, hamna mtu anayekusupport. Kwani kipindi kile wewe Hamisa alipokuwa anasema Diamond Diamond Diamond, ulikuwa ni kama vitu tunafusiwa sana. Wanatufosi sana.
Tuelewi yani.
Hii Diamond imekaje na Hamisa, mbona kama tunafusiwa, mara mtoto katoka lakini kichwa panjuani. Yaani vitu haviko vile ambavyo sisi tunategemea.
Mtoto ana vibweta. Ana vibweta.
Haya.
Wewe umesema kichwa cha panjuani.
Panjuani kichwa cha hivi. Sio cha Mondi kabisa, lakini hatujui labda kafuata cha nani?
Sisi tunajua kichwa cha Mondi akikaagi kiduku. Sasa kile kinakaa kiduku kabisa.
Cha Romy Jones kafuata.
Alafu Mondi hana komwe.
Kichwa cha RJ kile.
Kafanana ba mdogo, si ba mkubwa.
Ba mkubwa. Kichwa cha RJ kile. Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Lulu Diva yuko na mpenzi wake mpya, lakini mpenzi wake mpya aliwahi kuwa na mahusiano na rafiki yake
ambaye ni Hamisa Mobetto. Mobeto style.
Na haya mambo tumeanza kuyaona kwenye sherehe ya Jux na Priscilla.
Show tulionea huko.
Wameanza kushikana mikono, kuongozana.
Sisi tukajua labda tu kwa sababu ile mgeni karibu mwenyeji apone. Kumbe ndio mwendelezo.
Mwendelezo.
Yaani ndio series sasa.
Yaani kuna clip imesambaa.
Unajua kuna ile inakuta bani wanasema teaser kidogo tu.
Katiza fulani hivi unaonyesha.
Na kuna series. Sasa sisi tulijua ni teaser, kumbe ni series.
Ina muendelezo.
So unajua ile kwamba Watanzania wakarimu, wacha wakaribishe wageni. Sisi tulijua hivyo bwana kwamba karibu mgeni tukuoneshe mji ukoje.
Watu wako serious.
Wako serious.
Yeye mnahisi watu wanafanya fanya kwa mwenzenu wako serious, wanatafuta ugali pale. Maisha haya hayaendi bila kuforce. Watu wanaforce ugali. Unamuona Lulu Diva pale anacheka cheka na huyo jamaa, unafikiri maisha ni mepesi kiasi hicho.
Kwa hiyo bwana watu wanamshambulia Lulu Diva. Wanasema Lulu Diva amekosea.
Kakosea wapi sasa?
Lakini sio kumshambulia Lulu Diva tu, wanasema mpaka mwanaume. Kuna mdau mmoja nilikutana na kitu cha kizungumzia kuhusiana na hiyo issue, akisema Lulu Diva kwamba Lulu Diva kakosea kwa sababu anajua hata kama walishaachana huyo Kevo pamoja na Hamisa, lakini Lulu Diva hakutakiwa kujiweka pale. Akahama akasema hivi, hata huyo unajua alisemaje, na nukuu, hata huyo Kevin mwenyewe ni mtu mzima kisheti. Hajitambui. Eti Kevin akili zake kama kisheti.
Yaani watu, mimi naona kabisa watu wanamkosea Lulu Diva.
Mimi nikasema mbona kuna watu kwenye lile kundi letu lile ni Big Six eh?
Lile kundi kina Uwoya.
Kina Uwoya.
Wolper.
Mbona Wolper aliwahi kuwa mpenzi wa Harmonize zamani? Lakini sasa na Kajala akaja kuwa mpenzi wa Harmonize. Mbona hatujawahi kuona watu wakigombana wala wakishindwa kuwa pamoja? Ndio kwanza sasa hivi wanapikika chungu hiki. Na ni mafahali wawili ambao wana kazi hizi hili tena Wako very happy, hawana hata shida.
Moja.
Sio hivyo tu, tuwai pia kushuhudia hata mahusiano Mbona kuna wakati tunaona sasa Wema Sepetu anaongea vizuri na Zuchu.
Yeah, na fresh tu, hakuna shida yoyote.
Lakini sio hivyo tu, hata Lulu Michael, mbona na Wema Sepetu wako vizuri, tunashawahi kuwa wapenzi wa mtu mmoja. Yaani ni mambo ambayo kwamba Sidhani kama kuna ugumu eti kwa sababu sasa wewe ulideti na yule mtu, mimi kanitaka siwezi kuwa naye. Labda ingekuwa ni hivi, hawa watu wawili bado wako kwenye mahusiano na wewe ukaingilia, hiyo ndio ingeleta shida.
Utakuwa umezingua.
Lakini tayari kulikuwa kuna nafasi hapo, ukiangalia ex mwenyewe tayari kashaolewa. Hana habari.
Hana habari. Sasa ex naye anza kumtafuta mwenzio, bwana kwa nini? Hiyo utakuwa nayo tena una hila. Utakuwa nao una hila ya kwapa kunuka bila donda wanaita.
Adabu manzalini michambo.
Hiyo si msemo huo, Hila ya kwapa kunuka bila donda.
Hila nini? Ai.
Unakuwa kama jipu la kwapa, wewe muda wote una hila tu, sasa ndo hayo.
Kijipu uchungu.
Kijipu uchungu.
Kina kiherehere hicho.
Wewe bwana kama umeamua kumove on na umeolewa basi. Alafu hawa watu wanaongea mitandaoni eti oh Luludiva kakose, kwani ndoa ngapi tunaziona huko kuna watu wameolewa na mashemeji zao. Mtu kamwacha mpenzi wake, baada ya kuachana mtu anafanya hivyo and then baada watu wanakaa bwana sikiliza, mimi huyu mtu umemwacha lakini nimempenda, afu huwezi jua labda aliongea Luludiva na Hamisa ndugu yangu hii bwana nimemuelewa. Tunafanyaje? Bwana wewe nenda naye, mimi nishachana naye niko na Aziz Ki. Lips denda, maisha yanaenda. Ni wewe tu, yani kupanga ni kuchagua. Mahusiano ni wewe tu unachagua vipi. Kuna mwingine anaweza kampenda kijana akiwa shoti mfupi, mwingine anasikia mimi napenda wanaume warefu, anakwambia ile tall and black. Wale jamaa Wale jamaa wanatukoseshaga sana watu.
Wewe ni noma, unaua. Mwanaume fulani hivi tall kapanda hewani, six pack fulani hivi akinyoa kiduku kinakaa.
Alafu mweusi.
Alafu mweusi, alafu lips zake fulani hivi yani akizilamba kidogo zinang'aa.
Sisi tukaenda kutongoza na mtihani.
Ai!
Sasa sisi tukaenda kutongoza na wewe mbona mnene? Sasa mnene si ndio chagua, si chaguo la mtu. Wewe atakabidi wewe mwembamba kama wewe.
Kuna mtu halali hapa jamani. Niwape tu taarifa, kuna mtu usingizi anakosa hapa.
Shangaa.
Asipopigiwa simu kidogo utasikia sasa umeanza. Ukipata kipya usisahau cha zamani. Nakumbuka hiyo sentensi.
Kipata kipya cha zamani unasahau.
Kwa nini wanaume ukishapata mtu mpya unasahau zamani? Kwani hujanitafuta mama? Sikuwa na salio mama.
Sasa Luludiva anatunyoosha ndugu yangu. Anatunyosha sana mitandaoni, video hazikauki.
Alafu watu kinachowauma lazima watu waume. Unajua pale kwa Kevo kidogo Karanga ipo.
Ipo vizuri.
Sasa watu inawaumiza hiyo. Alafu mkiangalia mtu mwenyewe ni pande la mtu.
Alafu wabongo wanapenda sana wabongo, watembea na wabongo wenzao.
Kumbuka Kevo sio mtoto 2000 yule.
We. Gentleman.
Kuna watu wanahangaika wanahangaika na watoto 2000 huko.
Gentleman. Na kusumbua huko vya nini? 2000 huko nahangaika nao.
Kina Jimahela. Kina Jimahela. Ile naye.
Yeah,
Nyota yake sio iko huko sijui, si ndo huruka yake.
Nenda ku bila vitoto vile. Sema
Mtoto kimpelekwa kusukwa eti. Uliona hiyo?
Sometimes vile watu wanavikimbilia kwa sababu vina mambo mengi. Kuna muda.
Alafu vinafaa kwa show off, unajua? Muonekano.
Si vizuri, siku hizi wanapenda lips za pinki wanawake na wasio wanapenda wanaume wenye lips za pinki. Yes, sijui utafikia wapi.
Wanaume wanaopitisha vipako.
Vipako. Sasa siku hizi vijana bwana, ibidi hii inabidi niseme. Vijana wa kiume wengi wanapotea. Sio wanapotea wanaenda sehemu nyingine, wanapotea kwa sababu wanapenda maisha yoyo.
Kwa nini?
Kijana anatamani kuwa na lips za pinki. Umezaliwa lips zako nyeusi kama unavuta wida. Lakini unataka lips zako ziwe za pinki.
Za pinki.
Sasa nimekutana na mtu huyo jamani, nikasema kweli maisha haya tunapoelekea huko kila mtu atabadilika, afu kila mtu atachanganyikiwa kwa muda wake. Jamaa tangu namjua yeye maisha yake yote ana lips nyeusi. Lips nyeusi kabisa. Juzi kana nakutana naye lips za pinki amekuwa mweupe. Ikabidi sasa nimuulize ndugu yangu, imekuwaje umekuwa mweupe hivyo kati nakujua mweusi, lips zako nyeusi? Abe kaka maisha tu. Kula vizuri. Ngambia kula vizuri wapi bwana, wewe niambie ukweli, shida ni nini? Sasa kuja baadaye kwenye story nyingi bwana natumia kipako.
Oh.
Anatumia kipako.
Kwa kipako pia kinafanya lips zinakuwa za pink.
Kaambia Sasa kwenye lips ndo akanipa darasa.
Anazisugua.
Mimi siwafundishi watu.
Excuse, si wana kuna ile nini ya kusugua.
Sasa hiyo yeye ametumia njia ya asili.
Sukari.
Katumia asali, dawa ya meno. Alafu na mswaki anakuangua.
Mnatafuta nini?
Yaani mswaki kupiga kwenye meno, yeye anapiga kwenye lips humo, anasugua humo. Lips anasugua. Anakwambia ndani ya mwezi alikuwa paka anapata shida kwa sababu lips zinatengeneza kama vidonda. Kwa sababu anazichuna ndani ya mwezi. Anakula, anatembea yani kumebabuka humo. Lakini sasa ukimwangalia mdomoni kwake, yani unaona kama lips fulani nyekundu. Yaani zimekuwa nyekundu kabisa.
Nikasema kweli Vijana wanatafuta hela kwa nguvu sana.
hatari.
Watoto wa kiume siku hizi wanatamani kuwa na lips nyekundu ili wawavutie wadada wenye hela. Nikasema yes, sawa, tutafika tunapotaka kufika huko. Hii inabidi naye ndugu yetu Mawala angalie kwa namna moja au nyingine kama anaweza kuchange muonekano wa lips. Maana kuna jinsi alivyo sasa hivi kuna watu
Sasa ngoja nikwambie kitu. Raha ya lips za pinki uwe white ndio raha. Angalia asilimia kubwa sasa hivi wenye lips za pinki. Ukiwa na lips za pinki afu black, we tutakuzungumza vingine. Tutajua ule ugonjwa wetu unao.
Ugonjwa gani?
Herufi tatu tu. Herufi hizi. Sasa unakuwa mweusi vile kama Mawala mfano. Alafu unakuja kuwa na lips za pink kama za Ahmed PhD. Wewe.
Kwa kuna kitu unakitumia.
Kwa kama unamshauri ndugu yetu abadilishe lips, basi na rangi pia ibadilishwe. Ndio maana huyo jamaa alitumia kipako ili iwe rahisi kuzipata zile lips za pink zionekane vizuri.
Sema watu wanabadilika sana jamani. Maisha ndio yako hivyo lakini. Bana, una nafasi ya kuandika maoni juu ya mada ya leo kumhusu Luludiva. Je, ni rahisi kwako kudate na alikuwa mpenzi wa rafiki yako na mkawa mna roll kabisa mitandaoni, mnaonyesha kwamba mko kwenye mahusiano na nini? Kama ni kawaida kwenye maisha yako tuandikie, lakini kama unaona haiko sawa pia tuambie kwa nini haipo sawa kwenye maisha yako.
Fresh tu, vita vya panzi,
furaha ya kunguru. Hii ni Gossip Table, na sign out. I'm out.